SerengedazenSportkitaaKitichamlevi ya Advance TV.
Yo, Wiza Mkuda, Advance TV, SerengedazenSportkitaaKitichamlevi. Kibampani yani maanisha kwamba haipingwi, haikatai wala haikati kona, kila kitu kimenyooka yani kwamba ile kama unavyojua kwamba machezi boti hatutaki sijui kwenda kwa matajiri huko tukawatangazia matajiri tukawatafutia matajiri. Humu humu kwenye ugaigai wetu wa Uswahilini humu ndo sisi machezi boti sasa tumeamua kusangalai na kupita kila chocho, kila mtaa kuangalia nani na nani anaishi maisha fulani, nani na nani. Sio niende huko sijui Masaki, wakati Uswahilini kwetu unajua kabisa kwamba kuna watu wana shida zao, kuna watu wana mambo kibao, wana dukuduku la kutosha. Kuna yule mwanadada anakimbia, ila tuachane naye, acha tusangalai kwa watu ambao wenye harakati zao za si unajua zile mchongo mchongoma, unajua mchongo mchongoma. Ukikimbia maiki, ukikimbia kamera, amini kwa ya kwamba ndugu yangu kibampani haikatai pingu. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Upo mama?
Nipo.
Naona meno 30 na nje yote mbili.
Furaha.
Yani kwamba una furaha ya kutosha.
Eh, haipingwi.
Haipingwi. Sasa bi mkubwa bwana, mimi nilikuwa nimekuja kidogo, nimetembea tembea katika vimtaa mtaa hivi kwenye kuangalia mazingira ya hapa na pale, kuangalia kimtaa chetu hiki cha ugaigai kinaenda vipi. Sasa kamera yetu ikapeluzi ikaangalia Advance TV tuingilie wapi tutokee wapi. Tukaona watu ingie upande wa pili hapo, tutakutana na watu ambao wenye itikeli zao watatupa maonjo kidogo ya mtaa wao unaenda vipi. Hivi mtaa wako mama unauonaje katika harakati za hapa na pale yani?
Mtaa wangu wa kiuchawi uchawi.
Kweli?
Wachawi wengi.
Unawazungumzia vipi wachawi wa Ndilanga hapa mtaani wewe?
Ndo tunaachana nao tena, wachawi wanarustisha watu.
Ina maana hata wewe umelostishwa na wachawi?
Unione hapa nakata bamia hapa mchana hapa. Tabamia hapa na nyanya chungu hizi.
Ya.
Ndo tupike ugali tule.
Kwa hiyo ulitegemea labda mchana kama huu upate kitu gani, labda upate labda unakata nini hivi?
Kitoweo nyama.
Au vipi upate kitoweo? Lakini naona yeye lakini kiasilia inavyosemekana kuwa mboga hiyo ni pendwa na mboga hiyo ndio inosababisha mtu kidogo unakuwa strong. Kwa nini sasa unataka nyama wakati nyama hizi nasikia zina affect kinyamsisi?
Hii sile kila siku unabadilisha badilisha siku nyingine.
Ni mchongo wa kubadilisha mboga sasa huo.
Unabadilisha ladha.
Maisha unayaonaje?
Maisha ndio hivyo hivyo tunaenda tunasagala hivyo hivyo.
Sawa mama.
Hakuchi kuna kucha.
Ndio. Sawa mama, unajishughulisha na kazi gani ukiwa umri kama wako hivyo labda
Mimi nauza mkaa. Nauza mkaa.
unauza mkaa? Unajua tumesangalai kipande hiki chote lakini hatujaona hata vumbi vumbi la mkaa. Sasa huo mkaa unaouza, ina maana kwamba leo labda uko weekend, si ndio?
Store, nauza store. Leo weekend.
Jumaa ngapi leo?
Leo sio weekend leo.
Ila
Leo kuna mnapumzika tu kidogo.
kuna kijana labda umemwacha. Sasa bi mkubwa, mimi unachonishangaza kitu kimoja. Unajua kawaida ya wazee wa Ndilanga na wao waletee Ndilanga. Sasa kama vita ni vita mura, mahali popote inabidi usangalai uangalie unapitia wapi, madi ya wavigagula nao wapige ndima. Wewe unalichukuliaje hilo swala juu ya kuhangaikia waviande?
Viande huko wamezidi.
Kwa kweli?
Watakuwa mchana. Mchana jua kali na wakopeshi.
Yaani kwamba wakwepeshi. Kwa hiyo nitakuniambia bi mkubwa ulishawahi kwenda sehemu ukaona kabisa pale mtani kwangu cheche hapa ingiliki.
Hapa ingiliki hapa. Hapo kwenye bondeni hapo paka 20 unawakuta wamezunguka mtaa.
Naiti mchana hiyo.
Usiku hiyo.
Kuba babake. Oye anko, hiyo noma hiyo. Lakini haina noma kutokana bi mkubwa kashaamua kutupanga ndombolo dazeni. Katupanga ile ugaigai wake nini? Kibampani mboni. Yaani hapo tena haina kumpopwesha, yani haina kukwepesha, haina kurukaruka, yani kwa kutokana na kati ndo zishakwenda. Acha nisangalai bwana, niangalie mipande mingine. Oya bi mkubwa, haina kumbwenda bwana. Tuko pamoja bwana. Bwana oya. Ndo hivyo bwana da. Alhamdulillah bwana, nimeiona pisikali kali.
SerengedazenSportkitaaKitichamlevi ya Advance TV.